Kwa kuwa kaunti ya kwanza nchini kuidhinisha sheria ya kukabili visa vya dhuluma za kijinsia baada ya bunge la kaunti hiyo kupitisha mswada huo kuwa sheria. Na kama Violet Auma anavyotuarifu ni kwamba sheria hiyo inalenga kukomesha unyanyasaji wa kingono, kuweka mifumo itakayolinda, kuzuia na kukabiliana na ukiukaji huu kila unapotokea.
And with the permission of His Excellency the Governor Fernandes Barasa, I wish to launch the act officially.
Katika juhudi za kukabili visa vya dhuluma za kijinsia vinavyoendelea kuripotiwa mara kwa mara kwenye kaunti ya Kakamega, Gavana Fernandes Barasa ameidhinisha sheria ya kukomesha unyanyasaji wa kingono na kijinsia mwaka 2024.
Wakati hao watu walisema ukiongea tutakumaliza.
Katika hotuba yake iliyosomwa na naibu wake Ayub Savula, Barasa amesema kuwa sheria hiyo itawalinda walio hatarini na wahanga wa dhuluma za kijinsia kwenye kaunti hiyo.
The Kakamega County SGBV Act 2024 is a beacon of hope for survivors of violence as it provides clear guidance for the provision of services to survivors, including medical care, legal support, and psychological assistance.
Mke wa gavana Profesa Janet Barasa amesema kuwa sheria hiyo ni hatua ya kwanza katika kutokomeza visa hivyo, huku akishinikiza utekelezwaji wa sheria hiyo.
Kangaroo courts do not help. The reason we have this act. And I'm requesting and asking the members of the County Assembly and our county attorney, help us implement this act practically.
Aidha, amepongeza ushirikiano baina ya washikadau uliochangia visa vya mimba za mapema kushuka mwaka huu.
We are the leading county in awareness creation against teen pregnancy at 88%. That is a big achievement because in 2022-2023, Kakamega County was leading in teen pregnancy and we were having around 14,000 teen mothers. As we speak, we have around 8,000 teen mothers.
Wawili hao wameelezea haja ya fedha kutengwa katika kukabili visa hivyo, wakisema watoto mayatima na wanaoishi katika mazingira magumu, watu wenye ulemavu, vijana na wazee ndio hudhulumiwa zaidi.
I'm asking for a gender responsive budgeting. You are the ones in charge of ensuring that the budgets go through. I, as a champion, I cannot do anything if I have no budget.
Haya yanajiri wakati taifa la Kenya linajiunga na ulimwengu kuadhimisha siku 16 dhidi ya dhuluma za kijinsia, sheria hii mpya ikilenga kuhakikisha uwajibikaji na ufuatiliaji wa karibu ili kukomesha dhuluma za kijinsia sio tu kati ya jinsia ya kike bali pia jinsia ya kiume. Violet Auma, TV47.
Mbali na taarifa.